Kipofu kwenye njia ya Yeriko kasikia Yesu anapita, akapaza sauti yake akisema, Yesu, naomba unirehemu. Yule kipofu kwenye njia ya Yeriko kasikia Yesu anapita, akapaza sauti yake akisema, Yesu, naomba unirehemu.
Yesu kamuuliza kipofu, wataka
nikutendee nini? Kipofu akamwambia, nataka kuona. Maana upendo mwingi Yesu akamwambia, yako imekuponya.
Yesu kamuuliza kipofu, wataka
nikutendee nini? Kipofu akamwambia, nataka kuona. Maana upendo mwingi Yesu akamwambia, yako imekuponya. Nasi leo tu vipofu wa kiroho, twahitaji kuponywa na Yesu. Anauliza leo nikutendee nini? Yesu, naomba unirehemu. Nasi leo tu vipofu wa kiroho, twahitaji kuponywa na Yesu. Anauliza leo Yesu, naomba unirehemu.
Yesu kamuuliza kipofu, wataka
nikutendee nini? Kipofu akamwambia, nataka kuona. Maana upendo mwingi Yesu akamwambia, yako imekuponya.
Yesu kamuuliza kipofu, wataka
nikutendee nini? Kipofu akamwambia, nataka kuona. Maana upendo mwingi Yesu akamwambia, yako imekuponya. Kwa imani mwambie Yesu haja zako na shida zako nifu hata kuacha kwenye magonjwa, mwamini yeye ni tabibu wetu mkuu mwaminifu, hata kuponya. Kwa imani mwambie Yesu haja zako na shida zako nifu hata kuacha kwenye magonjwa, mwamini yeye ni tabibu wetu mkuu mwaminifu, hata kuponya.
Baadaye tutakuja na majibu ya